Ya, nakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mwana wa Mungu akisema Joel. Ninakupenda sana lakini Yesu anakupenda pia. Nichukue wakati huu sasa tukajifunza au tukajadili jambo ndogo kuhusu maisha yetu ya kiroho. Yes, kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana juu ya swala la watu kusema kwamba mara wengine Roho Mtakatifu sasa hivi hatumiki, mara wengine ubatizo upo maji mengi, mara wengine maji machache, mara wengine hakuna kusali Jumapili, kuna kusali Jumamosi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina confuse watu. Sasa nikaona labda nichukue wakati huu mdogo wa kuzungumza na ndugu mtazamaji unaniangalia. Sasa cha kwanza nachoanza nacho kipengele cha swala la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni muhimu sana kwenye maisha yetu, na bila Roho Mtakatifu maana yake hakuna kanisa. Kutakuwa kuna Wakristo ambao ni jina, ambao wanaongozwa na kuitwa Wakristo kwa sababu wamekuwa Wakristo. Lakini unaposema wewe ni Mkristo, maana yake una mahusiano kati ya Yesu. If you call yourself Christian, means there is a relationship between you and Christ. That's why I say I'm a Christian, means the word Christian come from Christ, means you are associated with the Lord Jesus Christ. Sasa Yesu wakati anatoka hapa, wakati anataka kuondoka, siku ya mwisho anawaambia wanafunzi wake, nendeni mkakae mpaka nitakapowaletea, Baba atakawatuma msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Na tunaona wanafunzi 12 wa Yesu sasa wanaanza huduma rasmi baada ya Roho Mtakatifu kushuka katika kama ndimi. Kusoma Matendo ya Mitume sasa ule mlango wa pili utaona jinsi ambao ni siku ya Pentekoste ambao tunasema ndio kanisa lilipoanza. Hatusemi kuna kwamba kuabudu kulianza. Tunasema tunaposema neno kanisa tunaona linatamkwa kama kanisa ndani ya Matendo ya Mitume. Maana yake kanisa lilianza baada ya mitume 12 kushukiwa na Roho Mtakatifu. Na tunaona ibada sasa zinaanza wakiwa wanaenda mtaani, wakiwa wanahubiri na pia wakiwa wanafungua watu. Lakini kabla hapo tunaona wakiwa wako confused. Yesu anazungumza hili waelewe, wanasema hivi anazungumza. Lakini baada ya Yesu kuondoka na Roho Mtakatifu kuachiliwa na Baba mbinguni, tunaona wakiwa wanazungumza na lugha tofauti. Na baada hapo tunaona kanisa likianza na watu wakiokolewa maelfu na maelfu na maelfu. Na baada hapo tunaona sasa watu wakiwa wanabatizwa na maji mengi, watu wakiwa wanabatizwa na Roho Mtakatifu. Maana kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu na kuna ubatizo wa maji. Kubatizwa kwa maji maana yake maandiko yanasema ni kuitimiza haki yote. Maana yake Yesu alibatizwa mto Yordan na maji mengi, lakini pia kubatizwa kwa maji kwa msingi wake ni kutimiza haki yote. Lakini baada ya hapo kuna kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu anakuja anaishi ndani yako. Kama maandiko yanasema kuna kwamba anayezaliwa na Roho, sisi tumezaliwa kwa kusoma Yohana 1 kuanzia ule mstari wa 3 unasema alikuja kwa watu wake na watu wake hawakumkubali, lakini wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sio wale waliozaliwa kwa mapenzi ya binadamu, ila wale waliozaliwa kwa Roho. Maana tunapozaliwa kwa Roho, maana Roho Mtakatifu anatuisha ndani, ndio tunafanyika uwezo sasa wa kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo sasa ni vizuri tukawa watu wa kusoma maandiko. Tusikubali tukupelekwa na upepo kwa sababu kuna mtu ameamua kusimama. Na stori nyingi ni zile ambazo zinazushwa na watu hapa hapa wanazushwa hapo, na kwa sababu unakuwa ni mtu ambaye usomi maandiko, basi unajikuta tayari unapelekwa na upepo wa hapa na pale. Biblia unayo, soma maandiko. Pale ambapo huwezi, basi tafuta msaada ili uweze kusaidika. Kwa kuna ubatizo wa maji mengi ambao ni wa kibibilia, Matendo ya Mitume. Utasoma, utaona kitabu cha Matendo ya Mitume, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume utaona Yesu akiwa anabatizwa na wanafunzi wakiwa wanaendelea kubatiza kwa maji. Lakini kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu, maana kushuka kwa Roho ndani yako, maana kuna ubatizo na Roho Mtakatifu. Acha kunena kwa lugha, kuna kubatizwa na Roho kwa Roho Mtakatifu. Lakini pia hapo pia tuna swala lingine la kusali. Baada ya Yesu kuwa duniani, akiwa duniani tunaona akiwa na ubiri kule na kule siku zote, hata zile siku ambazo zinaonekana za Jumamosi. Lakini sio hapo tu, baada ya Yesu kuondoka tunaona wanafunzi wakiwa wanafanya ibada katikati ya siku na pia wakifanya ibada siku ya saba, siku ya Jumapili. Kwa hiyo ishu wakati mwingine mbele za Mungu kwa siku sio tatizo sana. Yaani tusio tunamwabudu Mungu kwa sababu tunaisimamia siku fulani hivi na hivi. Tumwabudu Mungu, amesema saa inakuja ambayo hamtamwabudu Mungu katika milima hii, mtamwabudu Mungu katika roho na kweli. Na tunaona Yesu alipokuwa sasa amesulubiwa pale msalabani, wakati anakata roho, pazia la patakatifu pa patakatifu lilichanika katikati, likionyesha kana kwamba sasa tunapaswa sasa kumwendea Mungu hata chumbani kwako, kumwambia Mungu kanisani, kwa wakati wote. Mungu anaitwa ni Mungu wa siku. Kwa siku zote mbele za Mungu ni katakatifu. Kwa hiyo unapomwendea sasa katika roho na kweli, ukaumimina moyo wako na ukafuata mlolongo ule wa kumimina roho yako kwa Mungu, ukimuomba Mungu anakusikia. Kwa sababu kipindi hichi ni cha neema, lakini taratibu za kupanga sasa watu waabudu lini, hiyo ni juu ya huduma au kanisa. Lakini msingi ni ile kumwabudu Mungu katika misingi ambayo ni ya kibibilia ambayo tayari ipo. Nadhani kwa kifupi, kwa uelewa wangu ambao Bwana amenipa, nimeweza kuelekeza kwa kifupi, lakini pamoja na hapo tutaendelea kujijuza na kufundishana, na wakati mwingine tulikuwa tunaombeana. Ninakupenda ila Yesu anakupenda zaidi. Nakupenda sana. Endelea kujifunza, tuendelee kujifunza. Bwana Yesu akubariki sana. Na kuombea Mungu akakuongoza katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho unapitia, Mungu akupe uwezo wa kujua maandiko, akupe kinywa cha kuzungumza, akupe kinywa cha kuzungumza, akufungue katika jina la Yesu. Amen.